Wanangu, nimewaita ili mtoe hizo tofauti zenu, maana hapa palipofikia sasa pabaya. Swaumu, umefika kushika kisu, unataka kumchoma mwenzio. Si mmefikia mbali nyinyi? Mimi yani nimechoka, tena nimechoka kiasi ambacho tatizo kubwa Saumu ni nini mpaka umepelekea kuchukua kisu unataka kumchinja mwenzio? Chupi tu Saumu ndio unachotaka kumtoa roho mwenzio au kuna kingine?
Kwa mambo ambayo amenifanyia mimi Malaika, sijui nisemeje, ila najua mimi siku hizi naonekana mkorofi, naonekana mimi mjeuri, ila Malaika kuna kitu kingine amenifanyia tofauti na hicho. Na hapo mwanzo ilikuwa hivi.
Halo. Shoga yangu.
Lakini leo shoga yangu tumeumunya hasa.
Yote tisa. Vumilia shoga yangu. Huyu shemeji yako mimi ataniua.
Wewe.
Naogeshwa, nafuliwa, ninachokitaka mimi nikikoa tu huyu hapa huyu
Eh?
shoga yangu. Kudanga nilikodanga kote, ila hapa mwaka huu nitamuua mtu.
Shoga yangu. Kama kuna mahali umeenda udugu niambie, udugu wako na mimi unipeleke.
Hey.
Maana kama unavyonijua udugu wako.
Aka mahaba tu ninapokwenda mie.
Wewe sio kunificha mimi udugu.
Aka udugu wangu nikufichie nini? Sina la kukuficha ndugu wangu. Nakata moto udugu, nakata moto. Nasikiaga tu mtu anajiua kisa mapenzi. Mwaka huu itakuwa zamu yangu.
We.
Yaani hapa mawili. Nife mimi, afe yeye. Si tumeelewana?
Nenepa udugu, nakwambia nenepa. Kama unampata yule anayekufanyia kila kitu, unaachaje kunenepa? Kwa mfano, nenepa udugu wangu, ila kama kweli somo unanificha ujenda popote, basi haya.
Haya bwana, baadaye.
Ndio nanenepa, ananipenda, kinanipa kitu gani? Nafiki mkubwa. Nasemaje huyo bwanake lazima tafanya kila jitihada nitembee naye tuone hicho anachokisema. Oh, ananifulia nikiumwa, sijui ananiogesha, nataka nihakikishe. Haiwezekani mimi nikae hapa sina bwana, sifanyeje? Yeye aje ananitembea na asisubutu. Lazima nitamfanyia vurugu yule bwana, nitamfanyia mambo yule mwenye, nitahakikisha nampata, na nikimpata sidhani kama atarudi kwake. Niondoke nyumbani kwangu. Mama shari.
Ah, poa, kwema.
Saumu,
Swaumu tangu alivyoniaga mpaka sasa hivi hajarudi, lakini alivyoniaga ameniambia kwamba atachelewa kidogo.
sio kawaida yetu, mpaka wananiaga.
Ni kweli kwa sababu imekuwa kama ghafla. Kwa hiyo lakini ameonyesha kwamba atachelewa sana kurudi.
Sasa nipo hapa na kinga maji kidogo, niende zangu bafuni nikajiulie.
Inapendeza Shemu, hata mimi naona. Shemu, Shemu vipi? Eh? Wapi kunauma? Sasa hivi tu ulikuwa unachota maji umeumia? Wapi?
Huku kidogo.
Wapi huko? Sasa imekuwaje mpaka na wewe umejiumiza? Eh? Basi mimi nachoona ukapumzike ndani. Sijui umenielewa vizuri. Haya. Kwani unaweza kutembea mwenyewe? Huwezi? Basi sawa, ngoja nikusaidie. Basi. Tembea basi taratibu taratibu. Taratibu taratibu.
Vipi Shem? Vipi mguu unaendeleaje?
Kidogo afadhali.
Nakusikiliza Shem.
Nilikuwa naomba sehemu ukanirekebishie TV yangu kidogo, maana naona nawasha haiwaki.
Bado hujagundua tatizo ni nini? Ila hiyo TV mpaka inawaka inazimika.
Sasa sielewi, ndio maana nilikuwa naomba uende kanirekebishie kidogo.
Basi sawa. Mimi ngoja nichukue testa humu ndani. Wewe tangulia, mimi nitakuja.
Sawa, nakusubiri. Nasemaje mpaka kitaeleweka, yaani nahakikisha mpaka nampata. Yes, huyo Saumu anajishawaosi kitu gani? Yaani mpaka ataingia kwenye timing zangu, na akishaingia huyo Saumu kazi anayo.
Shem. Vipi? Subiri basi kidogo, mbona unanishika? Eh? Ngoja nitengeneze TV. Shem. Si nilikuwa natengeneza TV ile. Subiri basi nitengeneze TV. Kwani wewe umeniita TV? Shem. Mambo gani sasa haya?
Odi wenyewe huko.
Shida ni nini? Subiri basi kidogo, subiri basi kidogo. Ah, oya, ah. Utamuumiza mwenzio basi, utamuumiza wewe, kimbia. Ah, kimbia. Kimbia. Kimbia.
Sikubali kwambia mwanaume malaya sana wewe.
Subiri. Subiri basi.
Toka nje, toka nje nakwambia. Toka nakwambia.
Utaniumiza basi. Ah. Niache kwanza, ujue unanizalisha ujue. Ujue nitakupiga.
Ondoka nakwambia, umeanza kunizalisha kwambia.
Ah. Ujue ah.
Toka mbele mwanaume nakwambia toka.
Ujue
Toka nakwambia.
ujue. Tuelewane, tutombane samani.
Ah, mnacha kuelewana hapa.
Ah.
Naomba utoke kwangu.
Sasa kitu gani usichokielewa wewe?
Toka na sitaki.
Kitu gani usichokielewa wewe?
Sitaki nakwambia, sitaki nimeshasema.
Eh? Kitu gani usichokielewa wewe sasa?
Toka kwangu, toka.
Eh? Hivi vitu vya kuongea, kwani si mara moja?
Toka mwanaume malaya sana naambia kwambia toka, toka, toka.
Kwani si mara moja? Eh?
Toka.
Kitu gani?
Ondoka mimi sitaki kuishi naye. Toka, toka nenda.
Nisikilize basi. Kwani ah.
Sitaki mwanaume malaya sana. Nimesema ondoka. Ondoka kwangu. Ondoka mwanaume malaya sana mbwa. Yaani nimekuwa kwa mwana unaleta ujinga. Toka nenda. Kampata yule malaya mwenzio uishi naye. Na mimi nimekuja kuwapa kuwa siwezi kumsamehe, na mguu huu nikiunyanyua hapa, lazima niende kwa mganga mpaka chupi yangu irudi. Yaani.
Habari zenu.
Salama tu, karibu.
Shikamoo mama.
Mara, karibu.
Habari yako shemeji Malaika?
Safi mama.
Vipi Saumu? Kabla ya yote nilikuwa naomba radhi kwa watu wote ambao mko hapa. Mimi ndiye sababu ya hiki chote ambacho kinachoendelea. Na hiyo chupi ambayo iliyosababisha mpaka muwepo hapa, mimi ndiye niliyechukua. Na sio kwa ubaya. Nilichukua chupi kwa sababu niliamini kabisa chupi itanipa faraja. Eh? Baada ya Swaumu mimi kunikatalia msamaha wangu, baada ya kugombana, hakutaka turudiane, hakutaka nisikilize. Kwa hiyo mimi nikaona bora nichukue chupi, maana ninapokuwa na chupi nilikuwa nahisi kama niko na wewe.
Kuichukua chupi eti kwa sababu ya kukuloga au kufanya kitu kibaya. Nadhani nimeeleweka kwa wote. Na chupi yenyewe ni hii hapa.
Hivi unajua ni kiasi gani mimi nimegombana na watu hapa ndani? Unajua ni kiasi gani mimi nimedhalilika?
Kwa hiyo kupitia hili mimi nilikuwa naomba nitangulize samahani kwa mama yangu hapo pamoja na shemeji Malaika pamoja na wewe mwenyewe Swaumu. Na wewe uchukue nafasi hii kuomba radhi. Haya mambo yaishe. Tusameane.
Lakini ujue babangu umeleta utata mkubwa hapa mpaka watu kufika kutaka kuuana. Kumbe chanzo kikubwa ni wewe.
Mama, mimi nilikuwa naomba samahani kwa yote yaliyotokea, tuweze kusameheana na kuishi kama zamani. Malaika, pia naomba unisamehe, maana nilikuwekea dhana mbaya, kumbe sio wewe. Naomba unisamehe tuweze kuishi kama zamani.
Mimi nashukuru sana. Kwanza yani nashukuru sana hapa tulipofikia. Nadhani tutaishi kwa amani